Mtoro TV.
Tukirudi katika nguzo ya 14 aliposema atashahudu al-akhir, tashahudi ya mwisho. Tukumbuke kwamba tulisema tashahudi ya mwanzo katika swala ni sunna, kwa zile swala ambazo zina tashahudi mbili, yani swala ambayo ina rakaa zaidi ya mbili. Ukiswali mfano magharibi tuliotoka kuswali vipunde ni swala yenye rakaa tatu. Kwa ile rakaa ya kwanza haina tashahudi, lakini rakaa ya pili tulikaa tashahudul awwal. Ile tashahudi ya rakaa ya mwanzo ni sunna, sawa. Tashahudi ya mwisho katika swala ni nguzo, kwa sababu hauwezi kuimaliza swala ila ukae kwanza kile kikazi cha tashahudi. Wayakfi, na inatosha au inamtosha mwenye kusali an yakula, kusema attahiyatu lillah, maamkizi mema ni ya Mwenyezi Mungu, au maamkizi mema ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Salamun alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, salamun alayna wa ala ibadillahi salihin. Ukisoma katika baadhi ya vitabu, hata katika mabadi ulfiqhia, kama kumbukumbu yangu iko sawa sawa, hii tashahudi anakuandikia kwa urefu zaidi, attahiyatul mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi salamun alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu, mpaka kuendelea. Sasa ikiwa utasema vile kwa urefu, attahiyatul mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu ni mamoja tu, na huku kusema hii kwa ufupi wake, sawa sawa, zote ni tashahudi. Ile ni ndefu, hii ni fupi, kwa maana ile ni kwa ukamilifu wake, hii ni kwa uchache wake. Lakini maneno ya muhimu ni kuyapata tahiyatu lillah, salamun alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, salamun alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah. Katika nguzo iliyopita alisema ukifika hapo ndio mwenye kusali atafanyaje? Atakinyanyua kidole chake cha shahada katika neno illa Allah. Sawa. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako ewe mtume wa Allah, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumteremshia rehma na baraka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Lakini pia hatukujisahau na sisi, tunamuomba Mwenyezi Mungu pia amani yake. Salamun ni moja katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana yake tunamwambia Allah, tunakuomba kwa haki ya jina hili la salamu ambalo linaashiria ni amani, basi tunakuomba Mwenyezi Mungu amani juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu wema wenye kutenda mema. Sawa. As-salihina ni waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema wenye kutenda mema. Manake ni waja wa Allah ambao personality yao ni wema. Ukiwatazama, ukiwaona kwa macho yao, ukisikia sifa zao ni wema na uzuri ndio unaotajwa juu yao. Lakini hata ukiishi nao pia ama ukitangamana nao, utendaji wao pia ni wema. Hawakubakia kwenye sifa tu.
Bali hata maisha yao kwa ujumla ni wenye kuyatenda mema katika maisha yao. Ndio pale husisitiza mara kwa mara mwenye kusali ili awe amesali ni kule kuwa ile swala yenyewe ni tiba inayomtibia katika tabia zisizofaa ndani ya maisha yake. Kuna mambo hatakiwi kuwa nayo katika sala, kuna mambo hatakiwi kuwa nayo ndani ya maisha yake. Alipofunga sala akaambiwa kula ni haramu, kuzungumza yasiyokuwa maneno ya sala ni haramu, kunywa ni haramu, na mengineyo mengi ambayo yaliharamishiwa kule. Nje ya swala yale anaambiwa ni halali, lakini kwa kuhalalishiwa yale yako mengine pia ambayo anaambiwa ni haramu. Sasa swala kazi yake ni kuja kumpa tiba mwenye kusali. Wewe unasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha hapa ulipo unasema uongo. Vipi sifa ya uongo inafanana na wewe au inafanana na yale anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala? Swala inakwambia kwamba acha kuongopa. Swala inakwambia kwamba acha kuzini. Swala inakwambia kwamba acha kufanya hili na hili na hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Na wewe kila ukisali unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Unamwomba Mwenyezi Mungu akushushia amani wewe, tena kwa kujiambatisha na waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema, wenye kutenda mema. Basi na wewe pia unapaswa uwe mwema, tena mwenye kuyatenda mambo yaliyokuwa mema na mazuri. Tumefahamiana vyema? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu ndio ile shahada kwamba nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi kwamba au kuwa hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki au anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Shahada ni vile vile tusemavyo kwamba shahada sio kusema tu kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, aliyekuja katika Uislamu akaishia hapo ikawa ndio tayari. Haitoshi. Na tunasisitiza mara kwa mara kwa sababu sisi wenyewe pia ni mahodari wa kuzitamka shahada, ama ni wale ambao tumezaliwa ndani ya shahada, kwa maana ndani ya Uislamu, lakini hatuishi kwa mujibu wa shahada zinavyotutaka. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sawa? Manake moyo wangu hauna unachokijua ama hakuna ambacho moyo unakiri isipokuwa unathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye haki ya kuabudiwa katika ulimwengu, na ulimi wangu unathibitisha hilo. Mabwana wanasema innamal kalamu la fi fuadi wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalila. Maneno yameumbiwa katika moyo wa mwanadamu, yani moyo wa mwanadamu ndio unaotengeneza maneno mengi sana, na ndio kiini ama kisima cha maneno ya mwanadamu. Lakini wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalila, ulimi una kazi ya kuja kuthibitisha moyo wako unasemaje. Wenye macho wakikutazama wakati unasema, akituliza macho yake vizuri, kama ulikuwa unaogopa ukiondoka, atawaambia waliokuwa nao au waliokuwa naye, yule maneno yote aliyosema yale siyo yaliyokuwemo ndani ya kifua chake.
Hii ni Mtoro TV.